Alright, tumeshafikia mwisho wa finali za michuano ya Miss Tanzania 2018 na hatimaye mshindi amepatikana, lakini nimekutana na miongoni mwa watu ambao tulikuwa nao ndani kwa kushuhudia kila kitu ambacho kwa kina happen huko. Anaitwa Calisah. Ni aje mzee?
Poa poa bro, nakwaje?
Shwari mzuka.
Alhamdulillah.
Umetazama mashindano mwanzo mpaka mwisho, na kipi labda umekiona kikubwa sana kimetokea ukilinganisha na michuano mingine iliyopita?
Kwanza kitu kikubwa ambacho nimeona washiriki wa mwaka huu wote ni wazuri. Kwa hiyo yani da hiyo ilitupa wakati mgumu sana kwa sisi kujua kwamba nani angeweza kushinda, kwa sababu mimi nilifahamu kwa haraka haraka angeshinda ule kutoka Arusha, lakini baada ya kuja hapa nimeona wengine wazuri, nikasema pengine anaweza kashinda huyu, kashinda huyu, kashinda huyu. Yule ambaye ameshinda leo nilimcheka kama kwenye namba 3 kwa kulingana na vitu fulani fulani, lakini kitu pekee ambacho nimeweza kuona haya mashindano yameenda kihalali, walikuwa wamechuja kwenye kila stage, kwenye kila kitu. Ukiangalia mshindi huyu, however alifanya vizuri kwenye round kadhaa kadhaa, lakini kwenye interview ya mwisho aliyofanya nadhani kila mtu alimpigia makofi. Kwa hiyo nadhani kile na wengine pia wakufikia kwenye level yake yeye. Kwa hiyo ile yeye kushinda imetufanya sisi tuamini kwamba yale mashindano yameenda kihalali, kwa sababu maana kumtengeneza mtu sisi tunaweza kusema bwana fulani anataka awe mshindi, lakini akashindwa interview na akabebwa, lakini ile imeenda kihalali. I'm glad kwanza she's black, she's tall, anaonekana yuko intelligent sana. Lakini nini ambacho kimenifanya nihisi kabisa anafaa kwenda kuwa Miss Tanzania, kwa sababu hata the way anaongea Kiingereza, ameongea Kiingereza vizuri. Kwa hiyo hii inaonyesha picha kwamba hata akienda kwenye mashindano na nchi nyingine tofauti, Miss World au wapi au wapi, bado anafanya vizuri, kwa sababu naona yuko full, yani she's a full package.
Oh yeah, safi. Wewe unajua ni modo vile vile, au sio? Umeonaje leo designers ambao wamewavalisha ama miss hapa kuhusu swala zima la fashion na nini, umelionaje?
Eh bana, tumebadilika sana, tumebadilika sana. Mimi nadhani hii naweza nikahesabu kwamba hii ndio Miss Tanzania ya kwanza ambayo ina hadhi hizo, japokuwa tu sijaridhishwa na mambo ya ile zawadi ya gari. Kwangu mimi naona kama sio gari ya ambayo ingefaa pewe Miss Tanzania, lakini vitu vingine vingine vyote, ukija kwenye swali lako, ma designer wamefanya vizuri sana. Kulikuwa kuna mchuano mkubwa sana wa mavazi. I'm glad tunakuwa
Sounds good. Umezungumza swala la gari na wakati tupo ndani kule nilikuwa naangalia kwenye social networks, imekuwa ni watu wanadiss sana hicho kitu, na kuna watu wengine wanaongea vibaya kwamba gari haina hadhi ya kuwa na Miss Tanzania, kupewa Miss Tanzania. Wewe kwa nini unafikiri ni gari ile haifai na haina hadhi kabisa?
Miss Tanzania kitu kikubwa sana. Kumbuka kwamba tunamtafuta mtu mmoja ambaye anawakilisha mamisi wengine Tanzania. Ilibidi tufanye kitu ambacho kitafanya hata hawa wasichana ambao wako majumbani kwao wazuri, next time watokee waone kwamba at least tukishinda tutapata kitu fulani. At least hata Mark X basi angalau at least basi kwamba tuseme kwamba hii gari kweli, kwa ile gari mimi hapana. Mimi ndo nimeona hapa, mimi sikuwa nimetembea tembelea kwenye hizo page, lakini nimeona, nilikuwa nimeingia kwenye page nimeona ile gari. Sio kama na diss, lakini inabidi tukue kama tumekuwa kwenye vitu vingi. Mimi nadhani hawa sponsor wengi sana wangeweza kufanya kitu cha maana yani. Gari ya maana ingepatikana angalau hata hari hata Mark X basi angalau at least. Sio gari ile ya ambayo alafu ni mtoto wa kike, mtoto wa kike unajua utatembea utamfanya sio kuendesha bure. Mwaka jana pia mambo hayo hayo, yule dem kapata gari kwa tabu. Akapewa gari moja sio na mastika stika sio ya kampuni gani, sio ya sabuni, mara sio akaomba manini. Hii is a big thing. We need to be serious on this thing. Tuna talent bure, tutafanya kila kitu, lakini kama tunashindwa kuinvest kwenye vitu kama hivi ambavyo vinaenda kutuwakilisha kinchi. Sababu hichi kitu kinatuwakilisha kinchi huko kwenye Miss World anaonekana mtu mmoja tu ambaye atakuwa anawakilisha Tanzania. Sasa kama mnashindwa kuthamini kuweka vitu vya msingi vya kuona, yani watu wakiona washtuke, tunafail. Mimi nadhani Miss Tanzania miaka hiyo ya nyuma ya kina nani, kina Angela, kina nani ile, at least zawadi ilikuwa kubwa kuliko sasa hivi. Inapoteza hadhi.
Sounds good. Umezungumza swala la zawadi na miongoni mwa vitu ambavyo vilifanya Miss Tanzania isimame ni kutokana na masuala haya haya ya zawadi. So unasema bado kwa sababu tuliamini mwaka huu labda kutakuwa kuna marekebisho makubwa kufukia yale mashimo ambayo yalikuwa yamechimbwa zamani na mambo yote ambayo yalikuwa yamekosewa zamani, right now tutegemea kuona yako sawa. So kwa mtazamo wako bado tumefeli tena mwaka huu?
Marekebisho yamefanyika kwenye baadhi ya vitu vingine vingine. Uandaaji nimeona kidogo serious, hata hii venue, mwitikio, ma design wamefanya vizuri pia kwenye kuchagua. Kwenye zawadi, yani like wamefanya zero, yani hii ni zero. Yani ile hadhi ya gari da, yani ile hadhi ile, yani mimi hata mtoto wangu mimi uko baadaye akija akifaulu darasa 7 siwezi kumpa gari kama ile. Japo kwa mimi sina hela.
Seriously?
Kwa sababu unajua vitu vingine man, hii issue ni ya kiserikali, ya kinchi. Miss Tanzania, yani sio tu Miss Tandika, sio Miss Ilala, Miss Kinondoni. Hii ni Miss Tanzania.
Sijui yani sijui vipi. Au sponsor wengi ina maana kweli imeshindwa kupatikana hata angalau hata milioni 15 hivi kutafuta gari ya maana. For real. This is not serious bana. Wanakatisha tamaa wasichana.
Kwa haraka haraka labda unakadiria ile gari itakuwa na thamani gani?
Hajafika huko bana. Ile gari haijafika hata milioni 15. Zile hizi gari za milioni 7, milioni 6. Hajafika huko. Wewe umeiona gari mwenyewe alafu kwa nini?
Nimeona.
Kitu kama kweli kinaonekana kitu cha kweli. Ina maana kama wewe umeona discussion watu wana discuss kuhusu gari. Maana lipo na hii issue ni kubwa. Miss Tanzania afu na ile gari bwana. Ni kwa mimi ndo Miss Tanzania, mimi ndo Miss msingi, mimi ningeuza ile gari au ningeisusa kabisa. Nachukua tu ile hadhi yangu ya umiss alafu sichukue gari kwa sababu ukifanya hivyo ndo at least watajifunza wenyewe. Sababu unajua yani wewe angalia watu sasa watu kibango wamekuja wana heshima zao. Kuna nani pale nani Basata nimeona kaja pale. Vitu kama hivyo wanaviona afu wanaona hadhi kubwa lakini zawadi unapata ni ndogo. This is fucked up, man.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.